Tumekuja kuifuatilia miradi iliyoko kwenye maeneo ya kata zote tatu, na mimi niwahakikishie kwamba mchango wenu utaonekana kwenye miradi yenu ya wananchi. Sio miradi tu hii, bado tunaangalia pia na vikundi, vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Twendeni tukafikishie ujumbe wananchi wetu kwamba kama kuna vikundi basi vianze kufuata utaratibu wa kutambuliwa na kusajiliwa kwenye mfumo ili waweze kuomba mikopo na waweze kunufaika nao na keki tunayoipata. Kaliua tunakusanya fedha nyingi za mapato ya ndani. Yaani kwa sasa tunazungumzia Kaliua tunakusanya zaidi ya bilioni 6 kwa sababu ya namna ambavyo wana Ulyankulu mnavyofanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo tumeliona hilo, na mimi niwahakikishieni tu mwenyekiti wa chama pamoja na wenyeviti wa vijiji kwamba endeleeni kutuonyesha maeneo ambako wananchi wamewekeza nguvu zao. Sisi tutakuja.
Ukiangalia Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tumeanza kuzunguka hili jengo ndo linaweza likasema kwamba ni umaliziaji. Ingefaa kabisa kabla sijakabidhi mikoba, basi lile fungu la umaliziaji angalau likawapata watu wa Irugu, na wao angalau wakaona namna kwamba afya kwa kweli ni muhimu katika maisha ya binadamu.
Tukisema hivyo mwenyekiti ndio halmashauri yenyewe, tunakuwa tumeshamsema mkurugenzi pamoja na sisi. Nikuombe sasa mwenyekiti, ikikupendeza, tunapokwenda kwenye majumuisho, mwenyekiti utoe jambo la maana kwa wananchi.
Ukiangalia jengo kwa haraka haraka ni vyumba zaidi ya 6. Sasa kwa vyumba zaidi ya 6, maanake jengo likikamilika hili ni karibu huduma zote ambazo zinahitajika kupatikana zahanati zinaweza kupatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya majumuisho haya na utaratibu wa mradi kukamilika, nafikiri utatoa maelekezo na sisi tutatekeleza, maanake kwa maana ya kuleta watumishi kwa ajili ya kuwahudumia wananchi hawa.
Sisi kama madiwani tunaotokana na Chama cha Mapinduzi, imo ndani ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi 2025. Bahati nzuri mwenyekiti wetu wa sasa ndiye aliyekuwa katibu wa jimbo. Ukishirikiana naye na kushirikiana na sisi viongozi, sisi kama halmashauri, lengo letu ni kutoa huduma kwa jamii.
Sasa tunakwenda kukamilisha hii zahanati kwa nguvu ya mwenyekiti wetu wa halmashauri, kwa sababu amefika, maana anapotia mguu yeye halmashauri imetia mguu. Kwa hiyo tukae tu mkao wa kula, tusubiri matokeo chanya.
Wewe ndio ulikuwa katibu, naamini uko kwenye ngazi kuu ya usimamizi na kufanikisha miradi yenye maendeleo na huduma kwa wananchi. Mimi niombe niwasilishe hilo kwa mwenyekiti wa halmashauri. Wewe ni kijana mwadilifu, mpenda watu na mchapakazi. Najua hiki kinaenda kuwa ni kitu kingine, na hapa patang'aa kama nyota ya mwezi.
Mpongeze mwenyekiti wa halmashauri kwa kuwa alipokuwa katibu wa mbunge aliweza kuyafanya haya mkishirikiana naye wanakijiji. Sasa leo ni mwenyekiti wa halmashauri, sasa atashindwaje wakati kwenye ukatibu aliweza? Leo sasa ndo kiti ni cha kwake. Mimi nafahamu hii kazi imeenda na itaisha kwa muda mwafaka.
Maelezo yaliyotolewa na mhandisi lakini na kaimu mganga mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli na mimi nimezunguka, jengo ni zuri. Sisi tunasubiri kwenye majumuisho maelekezo yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwa ajili ya utekelezaji. Ni kweli wananchi hawa wanastahili kupata hiyo huduma. Asante Mheshimiwa.
Kama halmashauri na kamati ambayo inaangalia nguvu za wananchi zinazofanyika, tunaona kazi iliyofanyika hapa, tunaamini mnafanya kazi nzuri sana sana sana, na tunasema hivyo kwa sababu sisi wengine tunashiriki kwenye vikao vinavyoona ndani zaidi, tunaona mambo mazuri ambayo yanafanywa na mwenyekiti wa halmashauri. Kwa naamini kwa uchapakazi wako mzuri pamoja na madiwani wanaokusaidia, kwa nguvu hiyo hiyo tutaendelea kupata huduma nzuri.